ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Hadha huwa Allah, huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Na sio kwamba miujiza hii inawatokea mitume peke yake, na sio kwamba misaada hii ya Allah anawapa mitume na manabii peke yake. Hapana, hata sisi watu wema tunapokuwa tupo kwenye dhiki na tabu, inapokuwa tumekabika mahala, unashindwa upenyo wa kutokea, kuna dua ambayo nzuri sana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha wafuasi wake. Lau utayasema maneno hayo, Allah subhanahu wa ta'ala la yukhlifu al-mi'ad, hawezi kukhalifu kabisa ahadi yake. Allah atakupa nusra, Allah atakuokoa, Allah atakuhifadhi. Nikitoka kidogo kwenye mada yangu, kuna kisa ambacho kilitokea, sitaki kutaja ni nchi gani. Kisa hicho kinamuhusu binti mmoja, binti ambaye alikuwa anasoma jamia, anasoma chuo kikuu cha Kiislamu. Kawaida yake binti yule kila anapotoka masomoni, ima ni baba yake au kaka yake ndio wanaokuja kumfuata na kumchukua binti yule kumpeleka nyumbani. Siku hiyo binti kama kawaida yake akatoka, kipindi cha masomo yamekoma au yamemalizika kwa siku hiyo, akiwa yupo nje ya geti kuu au lile kubwa, anawasubiri familia yake waje kumchukua binti kama yule. Kukanyesha mvua ambayo ni nzito sana. Binti ikawa amejificha sehemu, amejibana sehemu kusubiria ile mvua iweze kukatika. Mara punde si punde likatokea gari fulani ambalo gari lenyewe lilikuwa na watu watatu, dereva na wawili nyuma. Vijana wale wakamwambia yule binti, kulingana na uzito wa mvua hii, tunaomba tukusaidie, tukuchukue, tukupeleke kwenye familia yako, tukupeleke kwenu. Binti yule alikataa moja kwa moja. Watu hawafahamu, watu hawajui wametokea wapi. Vipi mtu anaweza kukubali tena mtoto wa kike achukuliwe na vijana watatu asiowajua? Binti akakataa. Alipokataa, vijana wawili wakashuka, wakambeba kwa nguvu, wakamtia ndani ya gari na wakapotea naye. Wakaenda naye mpaka kwenye jangwa Sahara, jangwa ambalo halina nyumba, jangwa ambalo halina mti, jangwa ambalo haliishi watu wala wanyama hakuna. Wakaenda mpaka mahala hapo, na ulikuwa wakati huo ni wakati wa magharibi. Binti yule akiwa amefungwa na vijana wale watatu, aliamua kuomba msaada kwao. Akawaambia, mimi nimefunga. Alikuwa akifunga saumu za sunna. Naomba munisaidie maji ya kunywa angalau niweze kufungua. Vijana wale wakamwambia, sisi hatutembei na maji ya kunywa, sisi tunatembea na pombe. Kama uko tayari tukupe pombe uweze kufungua. Binti akawaambia, sawa, siwezi kunywa pombe, basi naomba muda fulani angalau ni swali, kwa sababu kipindi cha swala ya magharibi kimeingia. Binti kuna maneno mazito ambayo kwamba aliyosema. Maneno aliyoyasema binti yule, alisema, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ewe Mwenyezi Mungu nitosheleze kwa watu hawa kwa unachotaka. Yani binti anamuomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye hana nguvu, Allah una uwezo wa kuwatosheleza na kuwadhibiti hao, wadhibiti kwa kile ambacho unachokihitaji Allah. Mara wale vijana wakamchukua yule binti wakamtia ndani ya buti la gari, wakiwa wamemfunga mikono pamoja na miguu. Wakitahamaki, wanaona gari linakuja limepiga taa full, linakuja spidi ya ajabu.
Linaelekea lile gari lao ambalo liko jangwani pale. Wakija wakitahamaki, lile gari likazunguka mara tatu pale. Mara ya tatu wakateremka wale watu. Alikuwepo mzee mmoja na kijana mmoja. Moja kwa moja wakauliza vijana wale watatu, yule binti yuko wapi? Wakasema sisi hatujabeba binti, fungua buti ya gari. Wakakataa kufungua buti ya gari, wakala kichapo. Walipokula kichapo kwa kupitia watu wawili wale, wakaamua kufungua buti ya gari. Akitolewa binti amefungwa mikono, amefungwa na miguu. Wakamchukua wakamtia ndani ya gari, wale watu wawili wakaenda na binti. Binti akiwaangalia watu waliombeba ni baba yake na kaka yake. Sasa swali liko hapa, walijuaje kwamba binti yuko pale? Moja kwa moja wakaenda naye mpaka nyumbani kwao. Walipofika kule, wakafika mlangoni pale, wakamwambia binti, mama yako ana wasiwasi sana, fanya haraka uende ukakutane na mamako. Binti akashuka mbio akaenda kwa mama yake. Kama mnavyojua mtoto wa kike alipokwenda akaanguka kwenye mapaja ya mama yake, akiwa ana hofu, akiwa ana hema sana. Mama anamuuliza binti yake, ulikuwa wapi wewe? Binti akamwambia mama yake, baba yangu na kakaangu wanajua kila kitu, kwani wao ndio waliokuja kunichukua mahala nilipokuwepo. Mama akashangaa, akamuuliza, we binti, baba yako na kaka yako, wakati baba yako hajatoka ndani ya nyumba na kaka yako ni mgonjwa amelala, kina nani hawa ambao kwamba waliokuleta wewe? Binti akakumbuka, ala, ni ule msaada aliouomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inahitaji yakini. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, mumuombe Allah mkiwa na yakini, Allah atawajibu. Lakini kumjaribu Allah haitakiwi kabisa.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.